Maneno yalikuwa ni mengi pale ambapo ulikaririka ukisema kwamba kilipotokea kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haya Dr. John Pombe Magufuli, ulionekana kama vile haukukubaliana nacho. Again ukawa ni kama vile uko kinyume na matakwa ya Mungu, ambapo mpaka maneno yakaja mengi, pia mashehe wakakaa wakaongea, na kuna muda ulitolewa pale wa uhai wako. So bila kutumia maneno yoyote yale makali sana, kwa sababu tuko live kwenye TV na radio, nini ambacho kilitokea mpaka ukakaririka ukisema vile, na baada ya kukutana na taarifa zile, nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yako?
Mimi ni mfuatiliaji wa mambo mengi. Mimi ni mfuatiliaji wa mambo ya kisiasa dunia nzima, ya kiuchumi, tamaduni na mambo mengi. Kwa hiyo historia ya labda Tanzania yangu, pengine historia ya Afrika ndio ilisababisha mpaka mimi nikafanya lile kosa. Nasema ni kosa sababu of course hata kama lile jambo lilikuwa sahihi kwa upande wangu kutokana na akili zangu za kijinga, lakini jamii ililikataa kwa sababu of course ilikuwa jambo la maana. Kwa mimi historia yangu ya nchi yangu na historia ya bara la Afrika na unyonge wetu ndio ilisababisha nikaongea yale, kwa sababu niliamini kwamba miaka mingi Afrika ilihitaji mtu wa aina ile ambayo tulikuwa naye ili angalau awe mfano kwa wengine, kwa sababu kila mtu anafahamu Afrika ni bara tajiri na kila kitu, rasilimali ni nyingi, lakini bahati mbaya tumekosa wasimamizi wa zile rasilimali, wamekuwa kama dalali viongozi wengi wa Afrika. Kwa anapotokea mtu mmoja katikati ya kundi la watu wengi afu anafanya tofauti na wale watu walivyokuwa wanafikiria, kiasi kwamba kuanza kuwaamsha Waafrika wengine kwamba jamani, kumbe sasa hivi inawezekana tukazuia madini yetu, inawezekana yakatusaidia wenyewe, inawezekana tukazuia hivi na tukafanya maisha yetu, tukajenga miradi kwa hela zetu, tusikope, kwa sababu kwenye mikopo kuna mitego mingi. Kwa mimi nilimuona yule mzee marehemu mwenda zake ni kama mtu ambaye alikuja na hizo ajenda ambazo kimsingi hata wakati mimi nafanya siasa za upinzani tulikuwa tunataka ajenda za namna hiyo. Tulikuwa tunasema tunataka rais mkali, rais mwenye tabia za dikteta ambaye atatupeleka ambao tujenge nchi kifupi. Kwa baada ya kusikia mtu wa aina hiyo kapatikana, nikafurahi sana. Sikuwa na maslahi yote na Magufuli mimi. Sikutaka cheo chochote kutoka kwake. Lakini nilipenda kuona nchi yangu ikisonga mbele na Afrika ikiamka kupitia sisi hapa, kwa sababu sio lazima kila kitu tuige kwingine. Kwa mfano demokrasia, nasema naiga demokrasia kutoka Ghana, basi acha Ghana na wenyewe waige ukuaji wa uchumi kutoka kwetu. Kwa kupitia yule mzee niliamini kwamba tulikuwa tayari kama ni gari linakwenda mbele. Maono ya Nyerere yalikuwa yanakwenda kutimia.
Unadhani haya yote ambayo umeweza kupitia kwenye maisha yako ndio yamemjenga afande huyu ambaye watu wanamsikia sasa hivi?
Ni kweli siku zote chuma hakiwezi kuwa chuma wewe kupita kwenye moto.
Mm.
Hata dhahabu inachimbwa matope tu, lakini mpaka ipite kwenye moto inakuwa dhahabu safi.
Mm.
Kwa mimi naamini kwamba baada ya matatizo yangu ya kimaisha, mzee wangu kufariki na mama yangu kuja na zile za mkuki moyoni, kwa kiasi fulani ziliniathiri of course.
Mm.
Kuna kipindi huwezi kupenda kulala na njaa,
Oh yeah.
Mm.
huwezi kupenda kwenda shule bila kunywa chai, huwezi kupenda kulala kitanda chenye kunguni, na huwezi kupenda kuwa darasa la sita afu kukamatwa wanauza gongo kwenye madumu.
Mm.
Mm.
Unawekwa ndani ukiwa shule ya msingi mpaka polisi sasa, huyu mbona mdogo sana.
Mm.
Hamna anayependa, ni shida eh? Kwa hiyo sikufurahishwa kuona kwamba napoteza hadhi hiyo ya kulelewa kama mtoto watoto wengine.
Mm.
Mm.
Lakini pia baadaye nikaona kwamba labda pengine Mungu aliniwekea njia hii ili niweze kuja kuwa mwalimu mzuri wa jamii kupitia tungo zangu.
I like that.
Mm.
Sababu kumbuka pia nilikuwa jeshini. Pengine leo ningekuwa mwanajeshi, labda leo niko zangu koplo huko Mtwara, lakini Mungu pia akanitoa kule katika hali ambayo sikutarajia.
Yeah. Mm.
Mwisho wa siku nimeingia kwenye mstari ambao naamini kabisa iwe hata leo Mwenyezi Mungu amenichukua, bado kupitia mziki wangu nitakuwa nimeacha elimu kubwa sana kwa watu na wataendelea kujifunza kupitia kile ambacho nilikifanya. Kwa hiyo naamini ni karama tu. Simba ukimkuta porini hata kama wanyama hamna, ukimwona yuko hayo ujue amekula nyama, sababu hana chakula kingine zaidi ya nyama. Kwa mimi ni rasta kwa maana ile neno la upendo tu, lakini nje hapo sijawa na itikadi za kirasta zile za kukonka, sababu ukikonka sana urasta ipo siku utashangaa mdogo wangu na kuambia kila kitu nimeacha, mpaka mwisho natumia maji yenyewe, nitasema sasa maji ya mwenyewe jaa hapendi.
Imani za Kirastafari.
Unaonekana kama ndio hivyo, hauko sawa. Kwa hiyo nadhani mimi imani yangu kubwa kwenye urasta ni ule upendo tu uliopo, lakini masuala ya kula nyama, mimi ni Mwafrika na mbaya zaidi nimeshikishwa kisu wakati niko mdogo.
Oh yeah.
Kwa hiyo naambia kubwa zaidi mimi ni Simba.
Yeah.
Mm.
Sasa unategemea nitakula nini kama sio nyama?
Mm-hmm. Oh yeah.
Kwa hiyo sidhani kama mimi ni rasta ni konka eti ni kuku nimfuge mwenyewe nimpe unga nini ni mambo kibao afu baadaye supu wale wengine. Nikifikia hivyo nitafutieni kamba mnifunge mnipeleke Milembe kwa sababu nitakuwa sasa
Mm. Diamond Platnumz naye pia anajiita Simba. Ili jina la Simba wasanii wengi wanakuwa kama wanakimbilia.
yeah.
Kuna kipindi pia hata Mr Blue pia alikuwa anajiita Simba. Kwa upande wako kama Afande Sele, ukiona watu wa jina la Simba wanakimbilia, wewe kwako inaleta picture gani?
Yeah. Inanipa furaha kwa sababu kwanza kabisa unafahamu ubora wa Simba.
Kwenye mic?
Mm.
Simba ni mnyama ambaye ni jasiri of course. Sio mkubwa kuliko wote mbugani, lakini ni jasiri kuliko wote.
Mm.
Kwa unapoona watu wengi wanapenda kutumia jina la Simba, hafba uzuri wake watu wenyewe sio watu legelege, ni watu strong.
Mm. Mm. Mm.
Basi unasema kumbe mimi nilikuwa sahihi, kwa sababu unaweza kuona Diamond ni Simba, lakini unabishaje kwamba yeye sio Simba?
Mm.
Kwa sababu anayoyafanya kwenye mziki ni matendo ya Simba.
Mm.
Yaani kama ni akihitajika ukatili ni katili kweli kweli. Kwa maana ukatili ni nini?
Mm.
Kufanya biashara ya mziki kwa nguvu.
Mm.
Anafanya, anasafiri kila siku halali. Of course hata Blue unaweza kuona kwamba ni msanii ambaye anafanya game ya hip hop, lakini kadumu muda mrefu na anafanya hip hop kweli kweli mpaka sasa.
Mm.
Huwezi kusema Blue huyu amepungua ubora, isipokuwa anazidi kuwa mzuri tu.
Mm.
Umeona, tofauti na artist wengi ambao ni mfano kama sisi kama mabamia, unavyozidi kukua unazidi kupoteza ubora.
The Switch.